Tayari eneo kubwa limebomolewa na tumeweka uzio. Uzio kwa maana ya usalama, lakini pia bado tukiendelea kubomoa yale maeneo machache yaliyobakia. Kazi ambayo sasa hivi inaendelea ni kushirikiana na wenzetu ambao ni Wachina ambao wamepewa contract ya kutengeneza barabara. Kwa hiyo watatutengenezea sehemu ndogo kidogo kwa ajili ya kuhifadhi nyaraka zetu zisiweze kuharibika, lakini pia tumewezeshwa na serikali kwa ile awamu ya pili na ya tatu, sasa hivi pia tunajipanga kuelekea Dodoma. Kwa hiyo kwa maelezo yao ni kwamba tayari swala zima la kutekeleza amri ya Mheshimiwa Rais limefanyika ipasavyo. Ndio Mheshimiwa.
Basi labda mimi ni shukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu mara Mheshimiwa Rais baada ya kutoa maelekezo siku ya pili alikuja kufanya maelekezo hayo, na vile vile nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Nishati naye amefanya kama tunavyoona pale sasa hivi watu wako juu na kazi inaendelea. Tunaamini siku chache zinazokuja jengo pia la TANESCO litakuwepo chini ili kutoa ile nafasi kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kama mnavyojua sheria hapa inasema kwamba na kanuni kwamba ni mita 90 barabara hii. Kwa vile ndio tunafanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba tunatoa mita 90 ili tujenge barabara ambayo tunaamini tukijenga itatoa changamoto kubwa au itatatua changamoto kubwa ambayo tunalipata sasa hivi la msongamano wa magari. Kama mnavyojua jioni hapa ukija unaweza kutumia masaa mawili mpaka matatu kwenye kilomita 10 tu. Nia kubwa ya serikali tunalolifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunabomoa zile nyumba ambazo zilikuwa au majengo ya serikali yalikuwa kwenye hifadhi ya barabara kwa kipande hichi, ili kuhakikisha kwamba kipande hichi sasa hivi tunajenga barabara 6. Mbili ziko pale, mbili zitakaa upande huu na mbili nyingine zitakaa upande ule kule. Kama mnavyofahamu, kwenye barabara hii hasa jioni kunakuwa na changamoto kubwa sana magari. Kutoka hapa tulipo mpaka ukifika Ubungo, baadhi ya siku unaweza kutumia saa 1 mpaka saa 1:30. Sasa kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto hizi za usumbufu wa msongamano katika jiji Dar es Salaam, tumeamua barabara hii sasa tuijenge kwa kiwango cha lami ambayo yenyewe itakuwa na njia 6 kama nilivyosema, njia mbili huku, njia mbili katikati na njia mbili upande ule kule. Kama mnavyoona sasa kazi ya ujenzi imeanza, na hapa tuliposimama sasa hivi hii tunaita service road ambao wananchi wanaweza kuitumia hivi karibuni. Tunaanza kuijenga, tutaifungua na wananchi wataitumia. Wakati magari yamezidi kule, wanaweza kuingia hapa wakaenda mpaka Kimara. Tunalolifanya kuhakikisha kwamba tunaondoa msongamano, na utaratibu utakaotumika kujenga barabara hii utakuwa sanifu na kujenga. Maana atafanya design halafu tutakuwa tunajenga, ili tuhakikishe kazi hiyo inafanyika haraka iwezekanavyo ili barabara hii iweze kutumika. Kiangalia kanuni na sheria tokea mwaka 1932 wakati yuko governor aliweka sheria kwa ajili ya barabara hii ambao kila upande huu kwa hapa tulipo ni mita 120. Ukenda kwa upande ule kule vile vile 120, mita 120. Ukenda mbele kuanzia kati kule upande kule mwingine mita 90 na kule mita 90. Sheria ilikuwepo muda mrefu na sheria hii ipo, na sisi tunasimamia sheria. Na tunasimamia sheria ama wenzetu waliweka sheria hii wakijua kwamba mji unabadilika wa Dar es Salaam na wananchi watakuwepo wingi na kutakuwa na msongamano mkubwa wa magari. Kwa vile tunafanya hivyo kuhakikisha tunabomoa ili tuijenge barabara hii kwa kiwango cha lami njia 6 ambazo tuondoe kabisa changamoto la msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Na kama mnavyoelewa, magari mengi yanayotoka bandarini kwenda nchi za jirani yanapitia barabara hii. Yote haya tunafanya kuhakikisha kwamba barabara yetu inafanya, bandari yetu inafanya kazi kwa usanifu, kwa ufanisi zaidi na uchumi wa nchi yetu unakuwa ipasavyo.